Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:33. Wakorintho wa kwanza 15:33.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Msitanganyike,
Msidanganyike.
mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya
Mazungumzo mabaya.
huharibu tabia njema.
Katika Kiingereza imesema mazungumzo, imesema nini?
Bad habit.
Eh? Bad, bad. Katika Kiingereza wanasema bad, evil, evil communication.
Communication.
Kuna nyingine ambayo ilisema bad company. Kiingereza which ni gani imesema bad company? Yako inasema bad company does what? Ruins or corrupts. Yeah. Bad company. Hiyo imesema hivyo. Alafu mtu mwingine atufungulie tena Wakorintho wa pili 6. Wakorintho wa pili 6. Biblia imesema kwamba bad company. Bad company. Bad speech. Bad speech corrupts good morals. Bad company. Wewe ukitaka kuwa ni mtu ambaye umeharibika, hakuna haja tu watu ni kujihusisha tu na watu ambao ni wabaya. Utahusika kwa ile TV unaangalia, wale marafiki unatembelea. Wakati wewe unajipata na watu ambao si wazuri, wewe utaharibika. Biblia ndiyo imesema hiyo, na ikatangulia kwa kusema usijidanganye. Wacha kujidanganya. Unajua, kwa sababu wakati tunafanya kampani mbaya, unasema mimi hata watu tu, mimi niko tu hapo, lakini mimi siwezi nikafuata njia ya watu kama hawa. Mimi niko hapa tu, lakini I'm different. I'm different in this company. Yeah, I'm not like these guys. I'm a different person. Na unatembea na wao. I'm a different person. Na unatembea na wao. Juzi Innocent wa Eldoret akawa kila wakati nampigia simu ati niko kwa bar. Niko huko kwa bar unafanya nini? Mimi niko tu hapa lakini sikunywi. Nikamwambia na utaanza kukunywa ulewe. Usipoacha kwenda kwa bar utalewa kama chakari. You will begin drinking. So get out of there. Na yeye katika humility akasema na kweli nimekuja kwa hii wiki, nimekuja mara tatu. Akatoka huko. Na akaniambia baadaye, na nimesikia ni kama pombe ilikuwa inaanza kuingia kwa ulimi wangu. Asante kwa kunitoa huko. Bad company. Wakati unajipata kwa bar, wakati unajipata na wanawake ambao ni malaya, huko unatembea na malaya na unasema hao malaya ndio unaendanga usiku, mimi siendi. Basi wewe tembea. Wakati unajipata na watu wanapenda utiaji fitina, ndio in that company. Usijidanganye, hiyo ndio barabara yako unaenda. Alafu 2 Corinthians chapter 6 verse 14.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isiyo sawasawa.
Msifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Kwa maana Pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Endelea.
15 inasema, tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
14. Kuna ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Ama yule anaamini, una sehemu gani na mtu aamini ati mnashikana?
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Mna mapatano gani? Hili ni hekalu la Mungu na hii ni sanamu. Kuna, there is what connection is there between the two? The temple of God and idols. There is no correlation.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai,
Kwa maana sisi tumekuwa hekalu la Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Watu tumekuwa ni hekalu la Mungu aliye hai. Alafu
kama Mungu alivyosema ya kwamba Nitakaa ndani yao
Nitakaa ndani ya hekalu langu watu hawa, yani Emmanuel. Hapo hiyo basi inamaanisha Emmanuel, God with us. Tumefanyika kuwa hekalu na Emmanuel ambaye ni Mungu anakaa ndani yetu. Na Jumapili iliyopita tuliimba wimbo tupate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake. Tuliimba huo wimbo Jumapili iliyopita, na hiyo ndio huo wimbo huyo aliyeutunga huyo mama aliutoa katika ile. Anaendelea kusoma mzee.
kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea,
Yes. Nitatembea kati yao.
nami nitakuwa Mungu wao,
Nami nitakuwa Mungu wao
nao watakuwa watu wangu.
na watakuwa ni watu wangu.
Kwa hiyo tokeni kati yao,
Kwa hiyo tokeni kati, sema tokeni kati yao. Yes.
mkatengwe nao,
Mkatengwe nao wakitoshe.
asema Bwana.
Asema Bwana.
Msiguze kitu kilicho kichafu,
Msiguze kitu kilicho kichafu,
nami nitawakaribisha.
nami nitawakaribisha. Mkiwa mmekuza vitu vichafu na mikono yenu ni chafu, you will never be my guest. I will never invite you in my presence ikiwa mmekuza vitu vichafu.
Nitakuwa baba kwenu,
Nitakuwa baba kwenu wakati nimewakaribisha,
nanyi mtakuwa kwangu wanangu
nanyi mtakuwa wana kwangu,
wa kiume na wa kike,
wa kiume na wa kike, mtakuwa wana mabinti na wana wa kiume wangu,
asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Andiko libarikiwe. Wakati Biblia inasema asema Bwana Mwenyezi, inamaanisha ya kwamba sio Paulo amesema. Hiyo amesikia kutoka kwa Bwana, na Paulo alikuwa so connected kwa Bwana, alikuwa anasikia sauti ya Bwana. Kuna wakati anasema vitu na anasema ni mimi nimesema, lakini kuna wakati Paulo anaandika na anasema asema Bwana, yaani ni Bwana ndiye amenena kupitia kwake. Bwana asifiwe. Wamesema mkajitenge, mkajitenge, msiwe katikati yao. Na neno la Bwana, the reason why neno la Bwana linakuwa ni very boring ni ya kwamba watu hawalichukui hili neno na walifanye lioane na maisha ya kawaida. Kwa hivyo anaeleza hivyo na anasema, si mmesikia vile andiko limesema, acha tuombe. This old men wako katika ya makanisa ya especially ya makanisa mazee mazee, watakwambia the word is self-explanatory. No, the word is not self-explanatory. Liko hapo tulihubiri watu walielewe. Bwana asifiwe. Lazima tuchanganue neno na watu waelewe, na neno liguze maisha yao, na watu wa Mungu wabadilike na wawe tayari kwa Mungu kuwabariki. Haleluya. Na Mungu Yesu amekuwa akiongea na mimi kuhusu hayo mambo, akioanisha na mambo ya kila siku ambayo unajua mimi mahubiri yangu nayapatanga kwa wiki, nikitembea katika siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, vitu ambavyo ninaviona ndio Mungu ananena kupitia kwa vile vitu, na ninakuja na vinafanya kazi, vinabadilisha watu. Na katika wiki ambayo imepita tumeongea habari za mambo ya matanga na watu kuwa na ushamba na watu kupewa nafasi na wasielewe kitu ambacho wanafanya, kusimama hapo mtu umepewa nafasi na unahubiri kwa masaa mawili, mambo kama hayo. Hiyo ni roho pia ya ukitoshi. Hiyo ni roho ya ukitoshi. Watu wakawa pale na wakapewa nafasi ya kwenda kufanya vitu vinaitwa mahema. Mtu mwingine akapewa shilingi 20,000 aenda akaleta mahema, na amejua hii ni pesa ya matanga, watu wamechangisha hii pesa na wamengoja kwa sababu kesho wanaenda kufanyia kwa uwanja, na uwanja huo ni wa primary school, hauna miti hapo. Kwa hivyo lazima watahitaji mahema. Lakini mtu huyu ambaye ana hiyo roho, watu hawa ambao mimi nawadharau, anachukua hiyo shilingi 20,000 na anaweka kwa mfuko na anazima simu. Sasa wameshaleta mwili wa mama huko nyumbani na uwanja huku hakuna hema, na yeye amezima simu. Let me tell you something. Kitu kama hicho hakifanyiki kwa Wahindi, kwa Wachainisi, kwa Wazungu. It can never happen anywhere. It only happens in Kitoshiland. Kitu kama hicho. Unajua mimi nimesafiri 24 countries, and I can tell you for free, you can never anywhere in the universe, anywhere. Umepewa nafasi na mahema, watu wataenda kukaa kwa matanga kesho, na wewe uchukue pesa na unazima simu. It can never work anywhere. I'm telling you. Inafanyika tu huku kwetu.
Na mtu ambaye amefanya kitu kama hicho anakuja anapata msichana na anazaa mtoto. Unajipata kijana umezaliwa kutoka katika miguu ya mtu kama huyo alifanya kitu kama hicho. Alafu wewe ati umesoma unatafuta kazi. No wonder we people don't even get jobs. Watu wanaharibika kwa sababu tulizaliwa katika damu kama hiyo. Mtu alifanya kitu kama hicho na wewe haukuwepo na ukazaliwa hapo ndani. Inakuaffect mambo kama hayo. Vitu hivi ndivyo Biblia inatuambia, tokeni katikati ya vitu hivi. Bwana asifiwe. Ikiwa nyinyi mtataka mimi niwe baba yenu, ikiwa nyinyi mtataka niwakaribishe katika nyumba yangu, na mtakapokaribishwa na muwe katika nyumba yangu, nitakuwa baba kwenu na nitawasikia. Baba means you have an inheritance. There is a communication between father and son. Wakati unaomba ninajibu kwa sababu ni mwana ameongea. Unakuwa mwana kwa sababu mikono yako haijaguza uchafu na umetoka katikati yao, kwa sababu wewe umetambua ya kwamba umekuwa ni hekalu na Emmanuel amekaa ndani yako. Bwana asifiwe. But when you don't know that, you just be there. Na kuna vitu ambavyo vitakuwa tu ni vitu vya kawaida kwako, and you will condone those things, na vile ni vitu ambavyo vitafanya Mungu asisikie maombi yetu, na vitafanya tunyimwe vitu. Well, because I'm telling you for free, whoever did that hatabarikiwa na hatawahi kuwa mwana, kwa sababu ameguza vitu vichafu. And as we say that, nataka akili yako ikimbie katika maisha yako. Ni vitu vichafu mara ngapi wewe umeshika na vikakutia unajisi, vikakufanya wewe uko hapa lakini wewe si mwana, tafadhali. Kwa sababu ikiwa uliguza vitu ambavyo sio, hata tukidanganyana hapa ati tumeokoka tunaenda mbinguni, wewe si mwana na yeye akae ndani mwako na hukaribishi nyumbani kwake, huko huko nje. So just ask yourself, akili yako ikimbie, umewahi guza kitu ambacho sio kizuri? Mungu anatuita tutoke kwa vitu kama hivyo ili akatubariki. Bwana asifiwe. He wants to bless us, but not when we have touched, not when we are not temples. Wakati sisi sio hekalu ambalo anaweza kaa ndani, hawezi kuwa baba yetu. Na ameniambia leo nikuje niwaambie hiyo na nimalizie hapo, na kwamba anazidi kutuchonga. Ana mpango ndio, ako tayari kuwa baba ndio, lakini there are things that we need to work on through our lives. Na kama kuna kitu ambacho kimeharibu, na mimi kama ambaye huguzaguza pesa na nafanya kazi na watu, nafanya kazi na watu wengi, kitu ambacho kimetuua, roho ya ukitoshi ya kukosa uaminifu. Watu hawana uaminifu. It's a big problem. Uaminifu hauko ndani ya watu. Mama mzuri tu hana uaminifu. Mama tu mzuri anaweza kuimba, hawezi kuwa na uaminifu. Roho ya ukitoshi imemfuata. Yaani hiyo roho inakuwa inamwambia lazima ubenefit. Kwani iko nini? Walichenga sasa kimya ndani uso yako si mwezi yako bino. Hiyo roho inakwambia kumbe ni shetani anakupaka uchafu, unaguza hicho kitu, unaharibu hekalu la Mungu. Vijana tu ambao ni wazuri, you try to work with them. You can't trust them. The moment you give them a responsibility, wanajiharia. Na vitu hivi, ikiwa mtu ako huko ng'ambo na kitu kama hicho kifanyike, hata sio kwa kanisa, kwa serikali tu. Hawa watoto wa serikali na kitu kifanyike, anaandika tu barua na anajiuzulu. Hawezi kusimama hapo na amechafuka. No. Lakini hapa kwetu mtu ameiba, amefanya tabia mbaya, lakini unaona tu bado amekatalia tu hapo. Watu kama hii kaunti ya Trans Nzoia wameiba tu pesa kina huyu Khaemba na wamekula tu pesa wakioa watoto wachanga na bado tu hapa anajiita governor. Kitu kama hicho hakifanyiki huko ng'ambo. Then you can't call yourself a governor after you've done what he has done here. Tumekuwa huko Bungoma watu wamekula pesa. Kuna mtu kingine huko Kimilili kanaitwa Didmus. Juzi atanaleta basi kwa shule ambayo nilisomea, na basi jioni analeta, wameandika hapo na wameandika tu na rangi ya kufutika. Alafu jioni anaambia, anawadanganya ati nyinyi hamna nyumba ya hii basi. Kwa hivyo hii basi watu watashikashika na matope, watakuja watoe tairi, wacha niende niiweke Kimilili, na basi inapotea. Kumbe ametoa basi kwa industry na hajanunua, ameomba tu huko, sijui amehaya, anakuja anadanganya hapa. Hata huyu mwalimu baba yangu alikuwa huko, mimi nimpigie simu nasikia kelele ziko, alikuwa amefurahi anakula mchele, wakakulia huko mchele huko, ati ameleta basi.
Immediately watu wanatoka wanaenda nyumbani na basi inatoka inarudi inarudi Nairobi. Jana nimekuwa huko kwa matanga nikataka kuona basi ya Kibingei, basi haiko. Basi haiko. Na mtu kama huyo sasa ndio wanatembea na route and hustle bottom up na they are walking around. Hiyo kitu haiwezi ikafanyika mahali popote, ni huku peke yake, na watu hao wamelaaniwa, I'm telling you. Watu ambao wanafanya huu mchezo wamelaaniwa, si ati ni mchezo. Unajua Yesu akasema katika Zaburi namba 50, na ulifanya fanya mchezo na nikanyamaza, hebu ukafikiria mimi ni mwanadamu, utashangaa. Biblia imesema katika chapter 50, Psalm number 50 verse 6, ulifanya na ukaona sisemi kitu, ukafanya ukaona sisemi kitu, na ukafika mahali ukafikiria mimi ni mkweo, utaona. Biblia imesema hivyo. Bwana asifiwe. Yesu akanatuita kama huduma. Ndio hao tuko tuna grow, tuko tunaanzisha ma departments. As we begin this department, ikiwa wewe una hii tabia ya ukitoshi, hii roho ya ukitoshi, na unapewa nafasi, hauna kunyenyekea vile mtumishi wa Mungu amesema, na kuna hiyo roho imekufuata ya vitu vichafu vichafu, you will mess yourself up and you will not be blessed. Bwana asifiwe. Na kuna wakati ambapo watu watakuwa wamesonga, wewe utakuwa umebaki nyuma, kwa sababu wewe si hekalu la Mungu na huwezi kwenda mahali. So as we grow and as we bring in a lot of things, watu wawache mchezo. Ambia jirani, mchezo wacha kando. Bwana asifiwe. Mchezo wacha tu kando. Wacha tu mchezo kando. And wacha tu tumaanishe. Wacha tumaanishe tu. Na kuna wakati ambapo watu wengine, they will never appreciate you. They will never believe in you. Mimi, the best insult, the best answer kwa mtu ambaye amekudharau ni ufaulu kabisa. Bwana asifiwe. Yaani akudharau, na wakati amekudharau kabisa, na wewe unafika na V8. Tena jana nikifika kwa matanga nilijifanya tu nikawa na driver. Na akani drive tu mpaka karibu na sanduku. Na ni uwanja unajua, na nikashuka kwa sanduku na nikatoa nikachifu yangu nikajipanguza vizuri na nikatembea polepole. Kama wameniangalia. Wale walikuwa wakinidharau wameniangalia. Bwana asifiwe. Nikajionyesha ubaya, wanaume hawainuangi matako. Kama ningekuwa mwanamke ningeinua tu kiuno. Lakini sasa wanaume hawainuangi viuno. Wanaume tunapanua mabeka. Bwana asifiwe. Tunapanuanga sisi mabeka. Nikapanua mabeka. Haleluya. Na nikajua huo ambao wananisengenya wako hapo wamejaa kwa hema. Wameangalia wema wa Bwana ukifanya kazi. Bwana asifiwe. Hata sikuwa na pesa vizuri sana, lakini nikaenda tu hapo nikapea mtoto mwingine shilingi 20,000. Wasikie nikipeana, nikasema niko na kupea shilingi 20 na upande ndege uende Mombasa, utembee usikie raha. Haleluya. Kupiga shetani kiboko. Bwana asifiwe. Ukitaka kupiga shetani kiboko, faulu, ambia jirani faulu. Faulu upige shetani. Mwambie faulu shetani aibike. Mwangalie mdomo umwambie wewe faulu shetani aibike. Mwambie huyu mama, mwambie faulu shetani aibike. Mwambie huyo mwingine huko upande mwingine, Sonia waambie watu, wewe waambie. Mwambie si faulu wewe. Piga shetani kiboko, piga shetani kofi kwa kufaulu. Haleluya. Faulu tu and teach, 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 teach them a lesson. Teach them a lesson by doing so good. Hallelujah. Faulu tena wapata hivyo. Mtu ambaye anakudharau, kuna mtu mwingine huwa ananitusi kwa mtandao. Na nilipofika hapo nikafikiria watu leo ni kama wataendelea. Waliponiona tu wakawa tu wazuri kwangu, wakasonga, na wengine wakawa wananiomba pesa, na nikawa nimevunja ile ndogo ndogo. Wakati mwingine natembeaga na ile ndogo ndogo, ile ndogo ndogo nikatoa vile kidogo tu na mimi nakufinya. Kidogo tu na mimi nakudelete. Sitaki mambo mengi. Wakati naenda kwa gari wananifuata kwa gari, wengine wanahang kwa gari, na niko ninawapea kwa sababu nimefaulu. Haleluya. Kwa sababu nimefaulu. Kwa sababu nimefaulu. Haleluya. Hiyo ndio sindano mzuri sana, ni kiboko, ni kofi kali sana kuwapiga hao wajinga ambao hawatawahi kuamini ya kwamba Mungu anafanya kazi yako. Bwana asifiwe.
And so, na ndio sababu ninataka kama kanisa we tujinoe sisi wenyewe na tufanye uzuri na ukweli, mpaka kuna watu ambao wamekaa wakituchafua na kutuona duni. Watu hawa wabaki tu wakiongea mabaya, kwa sababu hawatabadilisha hiyo lugha yao, hawatawahi kutupenda. Na sisi kuwaweza watu hawa, lazima tutafanya kazi yetu kwa bidii. Lazima department zetu za kina mama zitasonga, lazima department zetu za praise and worship zitasonga, lazima tarehe 16 tung'are mahali hapa, lazima tuvae suti mahali hapa, wamama wavae nguo za fahari, wanaume wavae suti mahali hapa. Wapite kwa barabara na wanatuona sisi ati wanatudharau wengi, wanatuitanga Illuminati, na wanaona tu sisi tuko tu hapa na tuko tu sawa na tuko tuna chakula imejaa na askari wametulinda kule gate. Haleluya! That is how you beat your enemy. Hiyo ndio njia mzuri ya kupiga kiboko hao wajinga. Mtu anakuongea vibaya, anaona askari amekulinda kwa gate. Haleluya! Wanakudharau, wanatoka kwa hiyo manyumba, wakikaa hapo kuna kutusengenya. Wanaona askari wako hapa na chakula kimejaa hapa na magari yetu ya kifahari yamejaa hapa na kuna mzungu anachukua picha ukipeleka ng'ambo na mambo ni mazuri. That's how you defeat the enemy. Hallelujah. That's how you defeat the enemy. You defeat the enemy by being successful. Unajua wakati mwingine tunaenda kwa wale ambao ni watesi wetu, unajaribu kuwa wazuri kwao, akiya yake umbele busa akubela ndile busa, mara anakudanganya tu mmesameheana, lakini ni hapa kwa mdomo tu. Ukitaka tu kumshinda na wachane na wewe, pata vitu. Ambia jirani pata vitu. Ambia jirani mwingine barikiwa. Kijana, ambia wewe kijana mwingine wa kusoma, mwambie usome, wewe soma. Soma kabisa uende kabisa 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 kabisa. Soma kabisa uende kabisa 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 mpaka ufike mwisho. Haleluya. Soma kabisa. Soma kabisa na tupate nafasi ya kupiga watu kiboko ili wakaibike na kuwachwa pale. Bwana asifiwe. That's how you fight the enemy, by being very successful. Be very, very successful. Be excellent in what you do.
Amen.
Bwana asifiwe. Be very excellent. Na ndio sababu ukipewa nafasi kama ni kuimba, wewe kuja na ufanye hiyo kazi. Ukijua ya kwamba hufanyii mtu, hii wewe unajifanyia wewe kama hekalo la Bwana. Praise God. Wewe ni hekalu, hebu jikuze vizuri katika mwili wako. Huu mwili wako ni hekalu. Haleluya. Na Yesu anakaa ndani yako. Mungu anakaa ndani yako. Wewe ni hekalu. Haleluya. So unapofanya, fanya kama hekalu. Fanya ukijua Mungu anakaa ndani yako. Amekaa ndani yako na unafanya goigoi anasikia vibaya. Fanya kabisa, kwa sababu akiwa ndani yako ni Mungu wa nguvu, anakutia nguvu. Haleluya. Wakati wengine wanakimbia wakianguka, wewe Isaya 40 imesema, na I'll give you strength. You will mount up with wings as
Eagle, eagle,
you mount up with wings as mtapaa kama, mtapaa kama.
eagle.
Kwa nini upae kama tai? Ni kwa sababu kuna Yesu, kuna Mungu anakaa ndani mwako. Haleluya. Na mtashinda. Mtashinda regardless. You know, I stood in that place na shule hiyo nilikuwa hapo miaka 8 na nilifanya mtihani 1991 na nilipita vizuri sana. Na nikaruka nikaenda secondary nika 8 plus 3. So nilikuwa 11 years katika mahali nilikuwa hapo jana. Nilikuwa mahali hapa nikiendanga huko kila siku kwa miaka 11. Every day kwa na miguu. Na wakati nilisimama ugavana, watu 7 peke yake walinipea kura hapa. In 2017, only 7. Only 7 votes out of 843. Nilipata kura 7 mahali hapa. Watu kama hao tafadhali, kwa sababu walifikiria wakikupea ugavana ndio ununue V8 hawakukupea, lakini ukafanya nini? Haleluya. Mlifikiria ati mkinipea ndio nitanunua gari nzuri? Hamkunipea, lakini mimi ndiye huyu. Hamkunipea, lakini nimetoa 20,000. Kuna mtu mama alikuwa hapo women rep. Akatoa 20,000 pia hapo. Mimi pia nikatoa 20, so what? Na yeye alipigiwa kura hapo. Yeye alipigiwa kura 700, mimi nilipigiwa kura 7, lakini tumetoa 20,000 moja. Hicho ni kiboko kwa shetani. Hallelujah. That's how you win. That's how you win. You will never win by convincing people. No, you will never convince. You will never convince your enemies. You will never convince your enemy. Yesu alijaribu ni kama alikuwa anajaribu Judas Iscariot aone, na akawa anasema na kuna mmoja katikati yenu ambaye anaenda kunisaliti. Na akasema akasema hata ni huyu ambaye anataka Na jamaa vile anafanyia hivyo, 20,000, 30 ziko hapo, amenyamazia tu. Yesu hakuweza kumconvince Judas. He could not convince that guy. You never convince. Kama mtu amekudharau, hatawahi kukuheshimu. Ati amebadilika siku hizi ananiheshimu. Kwani anakuheshimu umepata nini? Uliza jirani umepata nini vya kuheshimu? Muulize unaendesha gari kubwa. Muulize. Nataka kuheshimu. Drive a big car. Hata ukiendesha na kukataa lakini atakuheshimu. Utanyamaza na wewe utasonga mbele. Hallelujah. Yeah, that's how we win. Ndio formula tuko nayo kama Ram. Formula yetu ni ndio sababu formula yetu ya kupata vitu, kupata baraka, kusonga mbele, mambo yetu Mungu ayaguze, watoto wetu na vitu vyetu visonge mbele, ili wale ambao wanafikiria nini waone kweli Mungu ako na hawa watu. Haleluya. Wacha tuamke juu, wacha tuamke juu. Kuna watu ambao wako hapa na kuna